Jambo hili kwa kifupi sana, mimi sio mhubiri wa leo, lakini na sababu ya muda bado pia muda ungalipo kidogo. Kitabu cha Isaya sura ile ya 35 mstari ule wa 5. Nataka watu ambao ni very expert kusoma maandiko haya tafadhali. Sasa mengine yote, achana mengine yote. Fungua Biblia kila mtu asome na moja. Desturi yangu ni kwamba nataka tushare kwa pamoja, maana nishasoma mimi kipindi cha nyuma nishasoma. Jana pia jana tulikuwa tunasoma maandiko hayo jana. Nataka pia tushare kusoma pia pamoja. Amina. Isaya sura 35 mstari wa 5, chap kidogo nilipata. Si mtu
Macho ya vipofu
ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa
yatafunguliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
na masikio ya viziwi yatazibuliwa,
Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka.
atarukaruka. Haleluya. Kutoka 29 mstari 20, Kutoka 29 mstari wa 20b. Kuna koma kama tatu utaziona hapa ama mbili, ndio usome hapo. Kutoka 29 mstari wa 20, soma A na B. Ndio. Mwingine afungue Isaya 28. Soma mtu tena yote, sio mpaka tu huyo. Cha 29 Kutoka mstari wa 20.
20. Nasoma, kisha utamchinja kondoo na kuitwaa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio
Kuitoa damu yake katika ncha ya sikio
la Haruni.
la Haruni. Mpaka hapo tulitaka hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaona ya kwamba mtu huyu ni vizuri kama ikifanyika agano katika ncha ya sikio lake, ili kusudi mawimbi yake yabadilishwe, yawe anasikia mawimbi ya kimungu sana kuliko mawimbi ya kibinadamu, na pia mawimbi ya upande mwingine A ama upande mwingine B. Mungu apewe sifa. Kwamba kuna mtu mwingine ambaye yeye mizimu ikizungumza ndiye anaielewa, akiota ujinga ujinga ndio anauelewa. Mtu akiongea ndiye anaelewa, ila Mungu akiongea haelewi. Anashangaa kana kwamba si wa Mungu huyo, anashangaa. Ila kama ikitokea joka akaota joka na ina maana halisi ya labda mambo ya nyumbani kule kule katika vitovu vyao, anaweza atakaelewa wakati mwingine. Anaweza akajua, anaweza pia akajua kwamba hii ni nguzo. Unasikia mwenyewe anaambiwa na mtu shida ibilisi. Ila kama Mungu akija na fumbo la kiungu, anaanza kusema mbona hii ni kitu gani mimi sijaelewa? Maana yake yuko nje na huyo ambaye anazungumza. Mungu awe msaada kwetu. Mwingine asome Isaya 28:23. Sasa kidogo noto. Mtu mwingine afungue tena kitabu cha Isaya 32:9. Mtu mwingine afungue, twende.
Taji ya kiburi ya
28 mstari wa 23.
masikio,
Tegeni masikio,
sikieni sauti yangu,
sikieni sauti yangu,
sikilizeni mkasikie
sikilizeni na mkasikie neno langu.
neno langu. Je, mwenye kulima alima daima?
Kwamba tegeni sikio, muwe ni watu ambao mko very sensitivity, muwe ni watu ambao mko makini sana kusikia neno langu. Sasa neno la Mungu linakuja kwa njia mbalimbali. Huenda ukakaa sebuleni kwenye kochi, neno la Mungu likapita, ukasema Mungu akasema na wewe. Inategemeana ulikuwa aware na upande gani. Amina. Katika gari unapoendesha, huenda ikatokea jambo Mungu akazungumza na wewe. Siku moja nikiwa niko naenda Rift Valley na gari langu, ghafla ikatokea nikanunua bikes fulani. Sasa nikawa nimechukua pembeni, lakini kumbe akili yangu ikafika mahali kutokuwa aware, nilikuwa spidi 78 karibu na 80. Sasa unajua katika hizo spidi dereva hatakiwi kuchukua chochote, atakuwa aconcentrate na masuala ya steering. Nilipochukua kile kitu, gari ikaanza kukimbia kwenye mstari ule wa njano. Sasa unajua ikikimbia unasikia grrrr, kisikia hivyo. Ghafla nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia, sasa kuna maonyo ya akili za kwako na kuna maonyo ya Roho Mtakatifu. Maonyo ya Roho Mtakatifu utasikia kuugua fulani, akili itakuwa na yeye pia basi ni mpumbavu, mbona unafanya vitu kama hivi? Ile imeugua, kaniambia siku nyingine ukiwa na jambo la ndani ya gari usifanye, paki gari, ufanye hilo jambo, uondoe gari. Nafsi ilinipata kuumia Nanja, nimeenda mpaka Makuyuni, hiyo kitu ndio baadaye nikapaki pale njia panda, nikaomba Mungu rehema, maana imekataa kuniachia. Baada ya hapo nililia kwa sehemu fulani, ndipo nikawasha gari kwa kuomba rehema. Roho Mtakatifu hataki mchezo. Sasa kwa mtu mwingine anasema shindwa pepo, hii itakuwa ilikuwa roho ya mauti, maana nafsi yangu inauma sana. Kwa sababu kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu masikio yake hasikii mzungumzaji anayezungumza saa hii, ila anasikia sauti ya mauti. Tusio wepesi wa kusikia mambo ya ng'ambo ya pili kuliko ng'ambo ya kwanza ya Kristo Yesu. You know what I'm saying? Mungu asifiwe sana. Twende Isaya hiyo 39. Chapa kidogo jamani. Nishapanga mara nyingi sana msome.
Inasema, inukeni enyi wanawake wenye raha,
Na mwingine afungue. Inukeni enyi wanawake wenye raha, isikieni sauti yangu.
isikieni sauti yangu, enyi binti za watu.
Maana mtu asiye na raha hawezi kusikia sauti ya Mungu. Kidogo niongee point kidogo, samahani. Mtu asiye na raha huwa hawezi kusikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Huzuni ni ya ng'ambo. You know what I'm saying? Dora. Understand? Mtu ambaye ana hali ya huzuni kumsikia Mungu ni ngumu. Kwa nini? Wewe ni kama intermediate switch. Intermediate switch ni ile switch ambayo ukiwasha taa karibu na mlango, taa ya chumbani kwako, ukienda kulala you have to switch off karibu na, unaweza ukazima karibu na kitanda chako. Intermediate switch. Lazima uswitch off kwenye huzuni na switch automatically off masuala ya kimungu. Kwenye furaha ina switch on automatically masuala ya kimungu. Haleluya. Mungu awabariki yetu. Sijui kama ninachokiongea. Kwa hiyo mtu wa huzuni akikwambia naomba, hapo anafanya tu mazoea ya kilokole. Usije kulia alafu ukacheka katikati ya kulia. Wewe unalia kwa huzuni, unalia kwa huzuni alafu usikia au ukacheka. Utakuwa na mapepo. Au utakuwa wewe sio mzima. Kuna ukichaa imekupata katikati ya huzuni ikakupeleka katika kitu kama hicho. Huwa haiwezekanani. Unless wewe ni kisema cha kijini. Hello. Hello. Hello.
Amen.
Akasema enyi wake wenye raha, sikieni nini?
Sauti yangu.
Sauti ya kwamba mtu mwenye furaha. Sasa hivi ukiingia hapa na kiburi na sijui una kiburi cha nani, labda una uko kinyume na nani na mtu fulani ndani ya kanisa, wewe unakuja kupoteza muda. Mungu apewe sifa. Tengeneza before uwe na furaha, ndio utasikia sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Ukiwa unaniangalia ama unamwangalia mtu yeyote ndani ya kanisa, tayari wingu linakata. Sijui kama naongea na zamani. Tena malizia mstari huo.
Enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu, tegeni masikio yenu,
Enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu, tegeni masikio. Enyi binti za watu msio na uangalifu, tegeni masikio.
msikie matamko yangu.
Msikie matamko yangu. Maana yake tofauti ya sauti yangu, Mungu apewe sifa, na matamko na kutamkia wewe ambaye hauko makini, kuwa makini zaidi. Kwa hiyo hapo kuna kusikia sauti Mungu akisema, lakini matamko. Kwa hiyo katika swala la kimungu lazima uwe ni mtu ambaye unakuwa makini na kusikia sauti ya Bwana. Kwa mfano, kwa sababu hii Mungu ni roho. Mungu ni nini? Huwezi kumpata ukiwa mwilini. Mungu ni nini? Huwezi kumpata ukiwa na modifying ya flesh. Masuala ya mwilini huwezi. Sasa unafikiri mume wako jana alichokufanya jana, wewe huwezi kumpata Mungu. Lazima uondoke huko. Amen. Uwe mtu mwingine. Ukishakuwa mtu mwingine, na shida ni nini sisi wangu? Tunashindwa kujigawanya katika season Tofauti kama ama mbili ama tatu. Usihame na mambo ya nyumbani ukahamia kwenye nyumba ya Mungu, hutampata Mungu. Amen. Hutampata Mungu. Lakini ukikata mawasiliano hayo ya nyumbani, ukavaa ukageuka roho, roho akizungumza una match na yeye. Hapo hamna ambaye hujanielewa. Ni vizuri kama ukiingia rohoni ili umpate Mungu ambaye ni roho. Luka amepita. Asante Apostle, umekuja, Mungu akubariki sana. Ngoja ukae kwanza alafu niseme hii point. Bwana asifiwe. Mungu si binadamu. Kama ambavyo mtu akiingiwa na pepo anakuwa pepo mwenyewe. Hello? Unasema mtu ni mapepo huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye ulimwengu wa roho wa namba B. Kadhalika mtu akiingiwa na roho wa Mungu, ule uungu unambadilisha, anakuwa kama Mungu. Haleluya. Katika kusema kwa Mungu kuna tofauti kati asema Bwana wa majeshi. Hiyo ndio kitu gani? Kanisa la Mungu, Robert. Ukisikia asema Bwana wa majeshi, hiyo ndio kitu gani hiyo? Eh? Watu wa Mungu. Hamjui nini hicho? Na? Nyie ni watu au? Ni watu eh? Mko kanisani? Oh. Ukisikia asema Bwana, maana yake mtu saa hiyo imetokea karama ya unabii, anatumiwa. Hello? Ni mjumbe. Aidha malaika amemkamata, anasema kupitia kwa mtu. Ukisikia mimi ni Bwana Mungu wako na yuko ndani ya huyo mtu, maana yake hapo Mungu ameshuka mazima. Hello? Huwa tukumbuke ugali wa jana usiku jamani. Nakumbuka baadaye kupika mkono sasa jamani. Akisema asema Bwana majeshi, maana yake Mungu ametuma mjumbe. Unajua tu kwamba hapa kuna mjumbe hapa. Ukisikia mimi ni Bwana Mungu wako, maana yake anaweza akashuka akasema hilo neno, yaani akawa mwakilishi direct. Na kuna akawa ni yeye mwenyewe direct au akawa ni mwakilishi indirect. Sasa inategemeana masikio yetu yana modify namna gani. Soma andiko hilo mara moja, tukimbie mara moja. Sio nasoma la leo hilo. Mdo 28 27. Twende.
Nasoma. Unaona mambo mengi
Unaona mambo mengi.
lakini
Isaya ngapi nasoma?
Isaya 42 mstari wa 20.
Twende. Mambo mengi unayaona,
Lakini huyatii moyoni.
lakini uyatii moyoni.
Masikio yake
Masikio yake yako,
ya wazi,
masikio yake ya wazi, lakini hasikii.
lakini hasikii.
Kwamba hajawa na nta, hana uchafu masikio, lakini hasikii.
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba si kama tuna nta kwenye masikio, sio pamba, sio kama sio, hapana, tunasikia, lakini ile modifying ya tafsiri kwamba amesema kitu alafu pia tu awe nacho inakuwa ni ngumu. Kwa leo tutakwenda kuombea na kushika masikio yetu kutaka usikivu wa ng'ambo ya Bwana. Haleluya. Tumalizie mstari huo. Hapana, hiyo MDO 28 27. Chap kidogo.
Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa.
Matendo ya Mitume ndugu yangu. Uko dunia wapi wewe? Twende.
Kwa maana mioyo ya watu hawa
Mioyo ya watu hawa imepumbaa
imepumbaa, na masikio yao ni mazito
na masikio yao ni mazito wa kusikia, na macho yao Wameyafumba,
wa kusikia, na macho yao wameyafumba, Wasije wakaona kwa macho yao,
wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao,
na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kukubali nia zao,
na kufahamu kwa mioyo yao, na kukubali nia zao, kubadili.
na kubadili nia zao, nikawaponya.
Mpaka hapo. Mtu mwenyewe. Kwa mfano, ukishajihami na kitu ndani ya nyumba ya Mungu, jua tu kwamba siku ile hauna posho. Kwa mfano, anazungumza Boniface, lakini jana wameipatana na mama Fedha. Boniface siku hiyo ndio anatoa neno, akafundisha mpaka mwisho na watu wakabarikiwa. Kwa nini mke wake asipokee baraka? Hello. Kwa sababu sidhani kama sio iko sawa. Kwa nini labda? Na?
Kwa sababu atakuwa anatafakari kilichotokea jana.
Okay, nani mwenye makosa? Na nasikia huko Boniface. Twende. Nani mwenye makosa? Huku umesikia kule Boniface, huku nikasikia Fedha na makosa. Na watu wa huku wana makosa wote wawili. Haya, huku na huku hata wajui kwamba nyinyi hamjanisikia hapo. Na rafiki zangu sio kwa ajili yao. Bwana awape neema kunisikiliza na kunielewa. Tatizo liko kwa Fedha. Kwanza amechanganya habari, hajui nyumbani na kanisani ni pale tofauti tofauti. Kwa sababu ndani ya familia huwa kuna makosa. Beringi za watu wawili huwa ni tofauti. Anaweza happy akajua kuweka stuli juu ya kochi ni sahihi tu. Kumbe kwa mume wake ni chukizo. Baba akasirika. Na hata akazia sikio kula, maana kwa nini aweke stuli juu ya? Kuna wapumbavu kama hao, wapumbavu tu kama hao. Unaona tu kama hivyo. Na labda mzee Kazimoto anajua kwamba yeye tukiweka chakula kwenye sinia tunakula wote na watoto wote tunalambalamba hivyo maisha yanaenda. Lakini kumbe mama hapendi. Ikatokea hitilafu. Kwa hiyo kama alikuwa hapendi, alikuwa explain kwa baba, alafu amalizane, si ndio? Ili kesho Boniface anapohubiri huyo mtu ageuke roho, Mungu amhudumie. Unaelewa ninachozungumza? Usihamishe mafundisho nyumbani kwako kuhamishia huko. Ukileta njoo kwa kutubia. Baada ya hapo geuka roho, utanisikiliza vizuri alafu utaelewa na utabarikiwa zaidi sana. Haleluya. Mungu apewe sifa. Na huwa nawachanganya watu hapa. Sasa nikwambie wazi. Huwa nafanyaje? Nawachanganya. Na watu ambao wanachanganyikiwa mpaka wanatamani watoboe watu wakimbie. Lakini kwa nini? Shida ni uelewa wako. Kuligawanisha kati ya Evans amezungumza, Mungu amezungumza. Na ukome kuchanganyikiwa, koma kabisa, ili kusudi ujue kugawanyisha kwamba hapa ni binadamu amesema, hapa ni Mungu amesema. Maana yake wewe sio mtoto. Utakuwa kinda mpaka lini? Nikileta jiwe nitadumbukiza. Nimeweka muogo, umeweka peleka. Wewe ni kinda. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Wewe sio makinda. Mwambie mwenzako wewe sio kinda la ndege. Mungu amekutofautisha na wanyama. Nikisema kitu tafakari kwamba nani amesema kitu fulani. Ana maana gani? Mungu nifafanulie kwa nini amesema hivi? Nini kimetokea Mungu? Alafu Mungu anakupa jibu. Amina. Tusimame. Siongee sana maana kuna mhubiri, mimi sio mhubiri.